Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Asante sana Baba Askofu. Ninaomba moja kwa moja bila kupoteza muda. Muda ni mali, muda muhimu sana kujali. Ninaomba fungua Biblia yako sasa, kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 47. Ezekiel sura 47, na ikiwa unaandika andika kukua katika viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kukua katika viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja nisome pale. Biblia inasema kwamba Ezekiel 47 kuanzia ule mstari wa kwanza. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akalivusha maji yale. Maji akafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magotini. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha. Maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Kwa kuwa tumeokoka na tuko duniani kwa kazi moja tu ya kumtumikia aliyetuokoa na kufanya kazi yake kwa ukamilifu. Ni ukweli ulio wazi kwamba kila mtu aliyeokoka anahitaji nguvu, anahitaji kutembea katika ujazo wa viwango mbalimbali vya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu akasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu akiondoka katikati ya kanisa la Mungu, akiondoka katikati ya waumini wanaoamini Kristo, Roho Mtakatifu akiwa pembeni, litakalobaki ni kundi la watu linaloabudu bila Mungu kuwepo. Na ndio maana Roho Mtakatifu yeye ni nembo ya utambulisho, anayelitambulisha kanisa la Mungu. Lakini sio hivyo tu, hatutaweza kufanya jambo lolote bila Roho Mtakatifu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Ezekiel, Biblia inaeleza habari za mto uliotoka kwenye madhabahu ya Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba ule mto ulitoka madhabahuni kwa Bwana. Madhabahuni kwa Bwana ni ishara ya uwepo wa Mungu mwenyewe. Neno linasema kwamba Ezekiel alipoona ule mto, alitokea mtu. Kumbuka ujumbe wa jioni ya leo unasema ujazo wa Roho Mtakatifu kiwango kwa kiwango, Ama viwango vya kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Ezekiel alikutana na mtu ambaye jina lake hatajwi, ila alikuwa ni mtu. Yule mtu akamchukua Ezekiel, hakumpeleka jangwani, alimpeleka kwenye mto. Yesu kabla hajaondoka, unaposoma Biblia kile kitabu cha Yohana ile sura ya 7 na ule mstari wa 37, Yesu Kristo akasema, alipaza sauti akasema, kila aje aonaye kiu na aje kwangu anywe maji. Na Biblia inasema kwamba Yesu alisema hilo neno kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa hajaja bado. Ni nini ambacho ningeomba kanisa la Mungu la kizazi hiki tuweze kufahamu? Bila Roho Mtakatifu, bila kutembea kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu, Ukristo wetu itabaki dini, na dini ni pango tu la wanyang'anyi. Dini hakuna uzima wa aina yoyote. Na ndio maana kanisa la Mungu leo tunahitaji kutembea kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu, tukue na kukua mpaka tufike mahali tuogelee kwenye mto wa Roho Mtakatifu. Yesu akasema kwamba kila onaye kiu na aje kwangu anywe maji. Yule mtu anamkamata Ezekiel, anampeleka kwenye mto, mto mkubwa wenye maji ya kutosha. Mungu anatamani leo wanawake na wanaume ambao wanatembea katika viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu, na kanisa lolote linalotembea kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu, hilo kanisa ni la ajabu, maana linatembea na Mungu wa ajabu. Hilo kanisa lina nguvu, maana linatembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka niwaambieni wa Tanzania, Roho wa Bwana akikaa pembeni, itabaki dini ya Assemblies of God, hatabaki Bwana mwenye kanisa. Na ndio maana tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kuliko wakati wowote, kwamba Roho Mtakatifu kila siku ayabebe maisha yetu, tuingie ndani ya mto. Na ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu anaposema kila unaye kiu na aje kwangu anywe maji, maana yake maji yako tele. Leo ni ajabu ukiwaona Wakristo ambao wanaingia ndani ya nyumba ya Mungu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, inakuwa ni ajabu. Na wengine sasa wamejazwa Roho Mtakatifu ambaye anashindwa kueleweka. Unajua, Roho Mtakatifu humuongoza mtu na kumtia kwenye kweli ya Mungu. Ukishaona uko na wapendwa wanaosema wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini maisha yao ni kona kona, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu humfanya mtu mtakatifu. Roho Mtakatifu humfanya mtu amwishie Mungu na atembee kwenye njia za Mungu. Biblia inasema kwamba Ezekieli akakamatwa mkono na mtu ambaye Biblia haimtaji jina. Sikiliza, hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumpitisha Ezekieli kwenye mto isipokuwa yule mwenye mamlaka aliyekuwepo kabla misingi ya dunia. Na huyo ninaomba jioni ya leo akukamate na mkono wake akupeleke kwenye mto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana ujae Roho Mtakatifu, utembee kwenye mafuriko. Na waambieni wa Tanzania, Ukristo wetu, jeuri yetu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo zikiondoka utakuwa sawasawa tu na watu wengine. Na ndio maana Bwana anahitaji leo wanaume na wanawake ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Wanaume wanasema taifa kubwa, na ndivyo walivyo, na wanawake ni jeshi kubwa, na ndivyo walivyo. Lakini ukubwa wetu lazima Roho wa Bwana akae ndani yetu, tutembee kwenye mafuriko ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akikaa pembeni, ninawaambieni ndugu zanguni, tutakuwa tu watu wa kawaida kabisa. Unajua kwa nini nitawaambia? Nitasema leo kwa habari ya kuingia kwenye ibada, kila mtu anaingia. Kwa habari ya kumsema Bwana, kila mtu anamsema Bwana, wala hawaogopi. Lakini tofauti ya wacha Mungu wanaotembea kwenye mafuriko ya Roho Mtakatifu, tofauti yetu ni Roho Mtakatifu na wala sio kuingia, maana wote wanaingia na wote wanamsema Bwana. Kwa hiyo tofauti yetu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tena yule Roho ambaye Mnajua huyu ni mwana wa ufalme, lakini mwingine ukimwangalia hata usoni, uso wako unakataa, ni muni muni tu, dunia dunia tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimekosekana. Nataka niwaambieni wa Tanzania, wa Tunduma, unajua kuokoka sio kujifanya. Kuokoka ni kukutana na nguvu ya mabadiliko, nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ndiye anayembadilisha mtu kutoka mtu wa tabia fulani na kuwa mtu wa tabia nyingine inayompendeza Bwana. Unajua, niwaambieni, unajua wakati mwingine tukizungumza mambo haya watu hawaelewi. Mchungaji, mbona ni kama hizo habari za zamani sana. Unajua siku moja mchungaji mmoja, I think ni pale Kisumu, yule mchungaji alikuwa na marafiki kutoka Ulaya. Kwa hiyo kwenye lile kanisa ni kanisa ambalo hawakiri kuokoka na hawakiri kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa kwenye lile kanisa akawepo mpendwa huyo mmoja, alimtafuta Bwana kwa bidii, akajaa Roho Mtakatifu. Na yule bwana sasa wanapofanya ibada, yeye alikuwa anakwenda kinyume na utaratibu. Wakiimba akibarikiwa, anasema amina, haleluya. Mhubiri akisimama mbele, neno likimbariki, anasema amina, haleluya. Sasa wakati yule mchungaji amemwalika mzungu kutoka Uingereza, ilibidi akae na kikao na yule bwana, akasema, rafiki, tuna mgeni mheshimiwa anakuja kutoka Uingereza, anakuja kutuletea msaada hapa kanisani. Kwa hiyo wewe, ninachokuomba, atakapofika yule mgeni akaanza kuhubiri, usiwe unasema haleluya haleluya, utasababisha tusipokee msaada. Yule bwana akasema kuna shida mchungaji. Yule mgeni alipofika, ikabidi awaite wazee wa kanisa, akasema ninaomba hivi, huyu jamaa asije akakosea, maana kila siku ibada ikichemka anasema haleluya amen. Ikabidi amwambie hivi, utakapokuwa mwaminifu, usipoleta fujo, ukifuata utaratibu wetu wa dini yetu na dhehebu letu, nitakununulia pea mbili za viatu. Yule bwana akasema sawa, wala kuna shida mchungaji, mimi nitakuwa mwaminifu sana, wakati mgeni yuko madhabahuni nitajizuia. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, Roho Mtakatifu hazuiliki, ni maji ya mafuriko usioweza kuyazuia kwa jina la Yesu aliye hai. Watu ukazuia. Yule jamaa siku amekuja mzungu Mwingereza, bila shaka unafahamu dini inayotawala taifa la Uingereza, unajua. Kaja pale yule mzungu, kumbe mzungu wa watu kule naye amejaa Roho Mtakatifu. Kanisani anakokwenda aliyejaa Roho Mtakatifu ni huyo mmoja. Yule bwana akasimama, na yule mchungaji alikuwa makini, akasema leo ninaomba mzee wa kanisa ukae upande huu na weka upande huu, huyu akae katikati. Akianza kuonyesha dalili, haleluya, mtamzimisha pale pale, atafahamu, maana nimemwambia asithubutu kufanya hivyo. Yule mzungu akasimama, aliyosimama na kuanza kuhubiri. Kama unavyofahamu, unajua watu ambao wanatembea kwenye mafuriko ya Roho Mtakatifu, wakati neno la uzima linapohubiriwa hawawezi kutulia kwenye viti vyao, maana kuna connection kati ya mhubiri na yeye. Roho Mtakatifu ana macho anaona. Kwa hiyo anapomgusa mtu, hata mimi mwenyewe mtu anapohubiri, Roho Mtakatifu anapotembea huwa siwezi kujizuia, ninasimama na kushangilia, maana naposhangilia kuna kitu kinaupika ndani yangu. Unajua nikitokea, wazee wa kanisa waaminifu wamewekwa kwenye zamu kumlinda huyu jamaa asitikisike na wala asiseme haleluya tena na wala aseme amina, afuate taratibu za dini. Yule mzee akaanza kuhubiri, yule jamaa yuko chini ya ulinzi, mzee huku mzee huku, yaani watu wasiojaa Roho Mtakatifu wanamlinda aliyejaa Roho Mtakatifu ili asifanye mambo ya rohoni. Sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mtu asiyezuilika, hutaweza kumzuia yeye. Ndani yake ipo nguvu ya ajabu iwezayo kushinda kila upinzani. Unajua wale wazee, injili inaendelea. Yule bwana akaanza kazi kidogo kidogo, maana sasa kutii sheria ni ngumu. Zungu anahubiri, amen amen. Sasa bwana, unakumbuka viatu, unakumbuka Tulia, tulia. Yule mzungu akawa mwangalifu, anaangalia kinachotendeka huko anahubiri. Unajua umekaa hapo, ninakuangalia vizuri sana. Unajua baada ya mahubiri, yule mzungu anahubiri, baadaye yule jamaa sasa, maana amezingirwa mzee huku na mzee huku. Baadaye sasa, wakati injili imekolea, neno linatembea, maana neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Roho Mtakatifu anaambatana na neno, na ndio maana neno lolote ambalo linakwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu lina uzima kwa watu, linafungua watu. Unajua nini kilitokea? Yule bwana, nguvu ya Mungu ilipokuwa inatembea kupitia neno, akafika mahali akaamua kutoka moyoni, akasema amina, haleluya. Unajua wazee wakasema, akasema sitaki viatu vyenu, sitaki mniachie. Sikia Tanzania, Roho Mtakatifu Bwana ni nguvu isiyozuilika, ni nguvu isiyozuilika, ni maji ya mafuriko. Akasema sihitaji viatu vyenu, niacheni mimi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu rafiki ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya pesa zako, ni zaidi ya viatu vyako. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Hey, hey. Natamani tupige makofi kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Unajua nini kilitokea? Yule bwana alifika mahali akasema hadharani mbele ya mchungaji wake aliyemwapisha na mbele ya mgeni kutoka Uingereza na mbele ya wazee wa kanisa, akasema sihitaji viatu vyenu hivyo, mimi sivitaki, hitaji Roho wa Bwana. Yule mzungu kaiona ile ibada imeisha, akamwita mchungaji na wazee wa kanisa, akasema mchungaji, nilikuwa naona kuna kitu kinaendelea wakati ibada inaendelea, hebu naomba niambie yule brother ana shida gani yule? Akasema yule hana tatizo, ana shida kidogo, huwa na matatizo sana kwenye ibada, lakini kimsingi ana tatizo. Yule mzungu akafahamu, wakati anamhoji yule jamaa alikuwa karibu, akasema hapana mzungu, hawa mimi ninapochangamka kwenye ibada, ninaposema haleluya amina, wananizuia. Unajua mzungu alisemaje? Akasema mchungaji, nimekuja na msaada, lakini sasa huu msaada ninaomba nimpe huyu bwana, ila kwenu, kwako wewe na kanisa zima nitawaleteni msaada wakati kanisa zima limejaa Roho Mtakatifu. Wakati piga makofi kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ni mambo ya ajabu haya. Jamani, ngoja niwaambieni, ili tuione raha ya kuokoka lazima tutembee kwenye mto ufurikao, lazima tutembee na Roho Mtakatifu, lazima tutembee kwenye viwango vya kujaa Roho Mtakatifu kila siku. Yule mzungu akasema hivi, hakuna shida, msaada wote ni kwa huyu bwana, mimi nitarejea tena utakaponijulisha kwamba kanisa lote wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo nitakapoleta msaada. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, unajua kuna kiwango ambacho Bwana Yesu anataka tufikie. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa kila mtu aliyemwamini Yesu. Kama umeokoka hujajaa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie unajinyima haki yako mwenyewe. Kuna viwango ambavyo Bwana anataka uweze kufikia. Niwaambieni Watanzania wa Tunduma, Roho Mtakatifu yupo leo, anapatikana leo. Ukinyenyekea na kuamua, ukiamini na kupokea, utatembea kwenye mto unaofurika. Yesu Kristo anatamani alete msaada kwako, lakini lazima ujae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya mapinduzi katika maisha ya mtu aliyeokoka. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Glory to God. Utambulisho wa kanisa la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu, na wala sio Assemblies of God. Nakwambia kweli, askofu wangu yule pale anasikia. Utambulisho wa kanisa la Kristo, kanisa lile ambalo Yesu alisema kwamba hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Sio tu Assemblies of God, ni nguvu, nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ikiingia ndani ya wanawake wakitamka mambo, mambo yanatokea. Sikilizani mwambie watu wa Mungu, ulimwengu unapinduliwa na kanisa ambalo linatembea kwenye viwango na kwenye ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu isiyoweza.
Kuzuilika. Ninyi mnafahamu, soma historia ya kanisa. Wakati kanisa la Mungu linapigwa vita na serikali na dola ya Kirumi, hawakuweza kufanikiwa kwa sababu ndani ya watu wachache ilikuwepo nguvu isiyozuilika. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, watu wa Tunduma, wapendwa wa Tunduma, watakatifu wa Tunduma, pokeeni nguvu kwa Roho Mtakatifu, pokeeni nguvu ya Bwana, tembeeni kwenye maji yanayofurika. Roho wa Bwana yupo rafiki yangu. Ngoja nikwambie, nguvu ya Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Tunasimama katikati ya falme ngumu, falme za giza, lakini tunapomtangaza Yesu katikati ya upinzani, hakuna upinzani unaoweza kushinda nguvu za Roho Mtakatifu. Mabinti, sikilizeni, wanakwaya mko hapa, ngoja niwaambieni. Nilishasema juzi, lengo la kwaya sio kuburudisha akili. Lengo la kwaya, nyimbo zenu ziguse mioyo yetu, tujisikie kupona, tujisikie kutiwa moyo, tujisikie kuinuliwa. Hicho ndicho ambacho Bwana leo anakitafuta kwa waimbaji. Najua shida iko wapi. Roho wa Bwana akikosekana kwa wanakwaya, wataingia kwenye mashindano, nani zaidi, nani bora? Hatuko hapa kusema nani bora ama kuchukua kombe la ushindi. Tuko hapa kumtumikia Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, ili Mungu wa mbinguni aweze kutimiza makusudi yake katika maisha yetu. Roho wa Bwana akikosekana, tunawaambieni, ukishaona kwenye kwaya, kati ya kwaya kuna magomvi, ujue Roho wa Bwana hayupo, zimebaki akili. Taka niwaambieni waimbaji wa kwaya, watumishi wa Mungu, ninyi hatuhitaji tu waimbaji wenye sauti nyororo wasio na Roho Mtakatifu. Maana kama ni hivyo, akina nani wale waimba muziki wapo nao wanaweza wakaimba. Bwana anahitaji watu ambao wamejaa nguvu, sauti nyororo ikipenya, inapenya na upanga, inapenya na nguvu ya kuponya, na wala sio vinginevyo. Hata kama mzee umekuwa mzuri, hauwezi kutusaidia. Roho Mtakatifu anayesindikiza sauti zile, yule Roho wa Bwana atatua ndani yetu na kuleta uzima. Mtu aliingia na mahuzuni yake, akisikia waimbaji waliojaa Roho Mtakatifu, anatoka akiwa ameinuka, anatoka akiwa amepona. Huyo ndiye Roho wa Bwana ambaye ninamzungumzia jioni ya leo, na wala si vinginevyo. Tukiwa na wahubiri ambao hawana Roho Mtakatifu, watahubiri mambo ya kwao, watahubiri sifa za kwao, watahubiri majina yao. Na ndio maana Watanzania tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Itafika siku tutasimama mbele ya mwenye kazi na kutoa hesabu ya kazi tuliyoifanya duniani. Biblia inasemaje? Ezekiel akachukuliwa na mtu. Huyo mtu si mwingine ni Yesu. Unajua Biblia inasemaje? Mulisikia habari kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Yesu anasema haya maneno, anasema mimi nawaambieni, mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Unajua kwenye ubatizo wa maji lazima tumbatize mtu, si wachungaji, lakini inapofika kubatizwa na Roho Mtakatifu, mchungaji hana uwezo wa kumbatiza mtu kwa Roho Mtakatifu, wala askofu yeyote, wala kardinali yeyote. Yesu mwenyewe husimama na kumzamisha mtu kwenye kisima cha Roho Mtakatifu. Na huyo Yesu yupo jioni ya leo, nasema yupo jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama upo umeokoka, umekosa nguvu, Yesu yupo. Yule mtu ambaye alimshika Ezekieli yupo jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kule juu sikiani, yule Yesu yupo. Utaguswa jioni ya leo. Mto wa maji yaliyo hai upo hapa Kalvari. Unajua niwaambieni, Yesu Kristo ametuweka duniani tuwe wawakilishi wa kazi yake. Maanake yale ambayo Yesu amefanya leo kanisa la Mungu lifanye, lakini hali halisi ikoje? Kanisa la Mungu mahali mahali unakuta kuna nguvu, lakini mahali pengine kanisa liko mahututi, liko odi mahututi, liko ICU. Sikiliza Mtanzania, ninaomba Bwana wa mbingu na nchi alifufue tena na kulijilia kanisa lake. Bwana anahitaji nguvu, anahitaji uzima.
Wala si vinginevyo, hata kama tungeongeza vyombo hivi. Na huyu mtu akapelekwa kwenye mto. Alipoingia namna hii, maji akafika kwenye visigino. Unaposoma Kiswahili cha Biblia inasema kwenye viweko vya miguu, na yule mtu alipima dhiraa 1000. Dhiraa 1000 ni mita 457 ukipima leo. Ni umbali mkubwa. Ezekieli ana nguvu, anatembea kwenye mto. Sikiliza mtu nikwambie, mita 457 ni viwanja vinne vya mpira. Anatembea kwenye mto kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Niwaambieni wa Tanzania, kuna watu mlipookoka mlimpokea Roho wa Bwana, lakini kwa kutokuelewa Roho Mtakatifu akazimika, umebaki tu mkavu, unaishi jangwani. Bwana abadilishe jangwa lako jioni ya leo, abadilishe jangwa lako, utembee kwenye neema. Yule Mungu ambaye ana uwezo mkubwa wa kubadilisha jangwa abadilishe sasa. Umeishi maisha ya ukame, umemtumikia Bwana kwa ukame, umefanya ibada za ukame. Yupo Roho Mtakatifu, yupo Yesu Mbatizaji anayeweza kubadilisha jangwa lako na ukame wako, ukatembea kwenye mto. Biblia inasemaje? Yale maji yalifika kwenye viweko vya miguu, kwenye visigino. Yule bwana, unajua bwana nikwambie, palikuwepo na breki. Yule bwana akanyamaza kimya, ili aelewe kwamba Ezekiel je, atasemaje? Atasema Bwana imetosha, yaani huu ujazo unatosha. Yule bwana akapima, akasema no, sasa tumepumzika vya kutosha, twende mbele tena, dhiraa 1000, mita 457, twende mbele, twende mbele. Ngoja niwaambieni, ujazo wa Roho Mtakatifu, kutembea kwenye nguvu za Mungu, hakuna mtu anayeridhika, hakuna mtu anayefika. Nataka niwaambieni, hakuna mtu aliyewahi kufika utimilifu wa viwango vya nguvu za Mungu. Kila siku tu wahitaji, na ndio maana Yesu akasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Yesu akasema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Ukiwa masikini utakuwa mhitaji sana, ukiwa masikini utakuwa mhitaji sana. Yesu anahitaji watu ambao wanamhitaji kila siku. Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu sikia, anahitaji watu ambao kila siku watahitaji kujazwa. Leo umejazwa, ukienda kesho unamwambia Bwana, mimi ni maskini, mimi ni mhitaji, nijaze tena. Mungu ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu, atakujaza tena na tena na tena. Piga makofi mengi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tikisa kanisa. Yesu ni mwaminifu mno. Watu wameridhika. Ukisharidhika unabaki na dini ya Assemblies of God. Unasali wapi? Nasali Calvary Christian Center. My friend, hata kama majina yalikuwa complicated, haimbabaishi Yesu hiyo, wala haimbabaishi shetani. Yesu Kristo anahitaji wanawake ambao wamejaa nguvu. Ile nguvu ndio nguvu ya mabadiliko, ile nguvu ndio ambayo Yesu anaiheshimu na shetani anaiogopa. Biblia inasemaje? Akapelekwa mbele. Yule mtu alikuwa na sababu kwa nini alifunga breki. Alitaka angalie, je, huyu mwanadamu anaridhika na kiwango hiki? Niwaambieni waimbaji wa kwaya, Mungu awabariki sana. Yaani kiwango mlicho nacho, endeleeni sana pamoja na Roho Mtakatifu, endeleeni kumtumikia Bwana. Hakuna mtu ambaye ana qualify kwenye utumishi. Kila siku tunahitaji Bwana tupake mafuta tena na tena na tena, ili tufike mahali tutoke utukufu mpaka utukufu mwingine, tutoke imani mpaka imani nyingine. Sikia Tanzania, Mungu hahitaji watu Akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Natamani jioni ya leo wapatikane watu ambao watakuwa kama yule bwana aliyekataa viatu akasema, mimi sihitaji viatu, na mhitaji Roho Mtakatifu. Oh, sikia Tanzania, mhitaji Bwana sana, mhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kila kitu. Makofi kwa Mfalme Yesu wa Yesu. Glory to God. Oh. Sikia, yule mtu akamchukua tena akasema, my friend, twende rafiki, twende, bado kuna kiwango nataka ufike. Nataka niseme hivi, nyie akina baba, taifa kubwa, sikieni. Unajua ni tatizo, lakini wanaume sisi tumejengewa tabia ya kutafakari, maana kile cheo ambacho Mungu alitupa tunafika mahali tunapima pima kwa kina cha mambo ya Mungu. Nataka niwaambieni wavaa suruali wenzangu, sikilizeni niwaambieni, anapotembea Roho Mtakatifu nyumbani, maana anatembea mwenyewe Bwana aliyekamata siku zote. Tembea, nyenyekea, mwambie Bwana, timiza mapenzi yako, mtumwa wako niko hapa, nipeleke kwenye mto unaofurika niingiemo, niweze kuogeleamo. Aisee, nakwambia hakuna Ukristo mzuri kama wa kutembea kwenye mafuriko ya Roho Mtakatifu. Huu Ukristo ni raha, rafiki yangu, na ndio maana Yesu anasemaje? Akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, jitieni nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha ya wokovu, rafiki yangu, ni kutembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu na wala sio vingine. Ukimwacha Roho Mtakatifu utaona ulokole ni mgumu, utaona Ukristo ni mgumu. Biblia inasemaje? Yule bwana akamchukua Ezekieli akamzamisha mpaka magotini, baadaye akapima tena kipimo kingine. Sielewi rafiki, kama umeokoka hivi, umewahi angalau kupelekwa na Yesu dhiraa elfu? Matendo ya mwili yanaanza kuonekana, lakini Roho Mtakatifu akikamata maisha yetu, matunda ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana kwa Mkristo moja moja na kwa kanisa zima. Akamchukua tena akampeleka kwenye kiwango cha pili, maji akafika magotini. Kiwango cha tatu, maji akapanda. Sikilizeni, jeshi kubwa na taifa kubwa, yaani ili kwamba tuwe taifa kubwa na tuwe jeshi kubwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu na wala sio maneno, ni nguvu ya Roho Mtakatifu na wala sio tu kwaya, ni nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho ndicho ambacho leo Bwana anakihitaji na sisi wenyewe tunakihitaji. Biblia inasema kwamba akampeleka maji yakafika kwenye viuno hapa. Baadaye akasema bado haitoshi. Leo tuna baadhi ya watumishi wameridhika. Na nataka niwaambieni hakuna kuridhika bwana. Yaani hakuna kiwango cha kufikiria upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila siku ni wahitaji. Hata kama Bwana angekutumia ungeweza kufufua maiti wote walioko mochwari. Hata kama Bwana angekutumia ukaihubiri dunia nzima, bado sisi ni wahitaji kutoka kwa Bwana. Bwana na kila kitu, ana utimilifu wote, ana nguvu zote. Tunahitaji kila siku Bwana. Kaenda mbele zaidi. Ezekiel akazama, mabega yakazama, kichwa kikazama, akaanza kuogelea sasa namna hii. Rafiki sikiliza, natamani Bwana akupeleke kwenye maji uanze kuogelea, uanze kuogelea. Hicho ndicho kiwango ambacho Bwana anakihitaji. Biblia inasema kwamba ule mto wa maji ulikuwa unaelekea kwenye ziwa, bahari ya chumvi, bahari mfu ambayo hakuna viumbe hai walioishi pale. Bahari yoyote maji chumvi, chumvi ya kutosha, sio kama ya bahari ya Hindi. Hakuna kiumbe hai aliyeishi. Na yale maji haya, bahari ambayo ni bahari chumvi, hakuna kiumbe awezaye kuishi. Yale maji yenye uzima yakaponya ile bahari ambayo hakuna kiumbe kinachoishi. Nini maana yake? Uzima wa kanisa la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama kuna kufa kufa, uzima utaletwa na Roho Mtakatifu. Hata kama kuna kifafa cha kiroho, uzima utaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mzima, tena ni nguvu ya mabadiliko, ni nguvu ya mapinduzi. Biblia inasema kwamba baada ya hapo yule mtu akamwambia Ezekieli, akasema, e mwanadamu, umeyajua haya? Umeyaelewa haya?
Na hili jambo la huzunika. Mbeya ina watu wazuri sana, lakini lipo tatizo ambalo kanisa la Mungu lazima tuwe waangalifu sana. Shida ya ukabila kwa watu wachache, na ukabila umeingia kama kanisani. Ezekiel alikuta miti kule ambako mto ulianzia, miti ya aina mbalimbali. Yesu anaokoa hata sisi Wahehe, anaokoa Wabena, anaokoa Wasafwa na Wanyakyusa. Hakuna mtu mwenye hati miliki kwa Yesu. Wenye hati miliki ni wale waliotubu dhambi zao na kuishi maisha matakatifu. Hawana hati miliki, rafiki yangu. Leo ipo shida. Wewe ni Myunani. Yesu anasemaje? Mtumishi wa Mungu Paulo akasema hakuna Myahudi wala Myunani wala yeyote, bali wote waliotakaswa kwa damu ya Yesu ni kitu kimoja ndani ya mwili wa Kristo Yesu. Ikifika mahali ukabila unaingia kanisani, ujue watu hawa ni wachanga sana, ni wachanga mno, hawaelewi kazi ya msalabani, hawaelewi kabisa. Kazi ya msalaba ni kuleta makabila yote, ni kuleta mataifa yote. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kwenye kisiwa Patmo, alipofunuliwa na Bwana akaona umati, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Jioni ya leo tuko hapa, tuko makabila mbalimbali, lakini tukiwa ndani ya Yesu hatuoni ukabila, tunaiona damu ya Yesu. Hatuoni ukabila, tunamuona Roho Mtakatifu. Oh, glory to God. Piga makofi, piga makofi mengi kwa Yesu. Pigia Bwana makofi ya kutosha. Yesu anaishi Bwana. Yesu anatawala. Nataka nikwambie, unajua Yesu ni wa ajabu. Hata yale makabila ambayo walidharaulika, walihesabiwa sio kitu, Yesu akishamwokoa mtu huyo anamuheshimisha, anampandisha juu na kumketisha na wakuu. Ndicho kitu ambacho Bwana leo anafanya. Roho ya ukabila ni dalili ya uchanga, ni dalili ya watu kutokuelewa kazi ya msalaba ni nini. Hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu aliye hai. Ihame kwa mtu wa Mbeya, ihame kwa mtu wa Mbeya kwa jina la Yesu aliye hai. Mbaya mno, ni mbaya mno. Tunamrudisha Yesu msalabani tena, hiyo ni hatari. Ezekiel akaona miti mingi. Leo hii kama angekuwepo angesema niliona mparachichi, niliona mchungwa, niliona mti, miti ya aina mbalimbali. Na ndio maana kanisani kila mtu ni wa muhimu Bwana, kila mtu ni wa muhimu bila kutegemea ametoka familia gani, ili mradi ameokoka. Kila mtu ni wa muhimu mbele za Bwana, maana kama mti wa haki amepandwa nyumbani mwa Bwana aweze kuzaa matunda. Wewe ni wa muhimu sana, pamoja na familia ulikotoka, wewe ni wa muhimu sana. Bwana amekupanda Kalvari ili uweze kuzaa matunda yatakayomletea Yesu faida. Nasema piga makofi rafiki, kwa jina la Yesu. Yeah, I say ninampenda Yesu kupita my friend. Unajua ile miti ikazaa matunda. Unajua, sikiliza nikwambie, hapo ndipo ipo siri. Ukishapandwa na Bwana lazima uzae matunda, lazima uzae matunda. Usikae nyumbani mwa Bwana uwe mtu wa kukaa unasimama nyumbani. Yesu hahitaji hasara, Yesu anahitaji faida. Kwa kiwango chochote ambacho Bwana ameweka nguvu ndani yako, unatakiwa kumzalia Bwana matunda. Tutasimama mbele za Mwana wa Adamu na kutoa hesabu ya kazi ambayo tulifanya duniani. Roho wa Bwana kuwezesha jioni ya leo, Roho wa Bwana kupenda maisha yako ili umzalie Bwana matunda, na hayo matunda yakae, hayo matunda yakae, sio matunda ya kitambo. Biblia inasema kwamba Ezekiel alipoiona ile Naomba tusimame juu. Naomba tusimame. Hii ni saa ya Bwana na ni saa ya Roho Mtakatifu kuweza kufanya jambo katika maisha yetu. Nyenyekea kabisa, inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anatamani atuhudumie kwa upya. Haijalishi umejaa kwa kiwango gani, haijalishi kiwango chako cha kutembea kwenye uwepo wa Mungu kikoje. Roho Mtakatifu kila siku ana jambo jipya katika maisha yako na katika maisha yangu. Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu. Riko shakara makaso. Yes. Riko sheke korobosaya. Rekorobosaya. Mwangu karibu. Rikasaina maya. Ekesebokosa. Roho Mtakatifu. Pastor mwangu karibu. Ikorobosaina maya. Moyo. Yes. Karibu Roho mwangu karibu. Ripo sakara makaboseke. Mwangu karibu. Sakarabo makoseke. Yes. Karibu Roho. Ramoseke, omba omba sasa, mwambie Bwana akupeleke kwenye mto wa kuogelea, akupeleke kwenye maji yanayogharikisha. Mwambie Roho Mtakatifu akuguse jioni ya leo katika jina la Yesu. Riko sakara makabose, wewe ni mvua ya masika, nyesha jioni ya leo, nyesha juu yetu. Riko saya riba baba barabose riba barabaseke. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka sasa. Ramasokorobo ribebebebebebebeseke ribabarabakarabamaseka. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Bwana, nyesha mvua yako ya masika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina Nyesha mvua yako Roho Mtakatifu, nyesha mvua yako Roho Mtakatifu, badilisha jangwa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Likekesekerikorobosaka ribabarabakarabamaseka ribabarabakarabamaseka katika jina la Yesu Kristo. Roho wa ufufuo, Roho wa neema, tembea sasa jina la Yesu aliye hai. Shakaramaseke, leta uzima mpya, leta uzima mpya, leta uzima mpya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, leta uzima mpya, leta uzima mpya kwa jina la Yesu Kristo. Shikoroboseke boka ikorikaramaseke ikorikaramaseka ikorikaramaseka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, pokea uzima, pokea uzima mpya kwa jina la Yesu Kristo. Yehova Mungu mwema, ninakushukuru ubatizaji wa Roho Mtakatifu jioni ya leo. Bwana, umelithibitisha neno lako kwa nguvu zako nyingi. Utukufu na heshima zikurudia Mungu wa milele. Asante Yesu, asante Yesu. Bwana rimasakarabu ribabaraboshairabu. Kumbuke Bwana kanisa lako Bwana, kanisa lako ni jicho lako Jehova Yesu. Harimase hemasekerebese koramase aborobosai rekeke ememeso Kalamasokora rikekeseke wistowi kaina maizo rabo sheke bebeseko rikeke soko rina maidara. Sante Roho Mtakatifu, ninakushukuru na kurudishia sifa wewe, heshima na utukufu vyo vyako kwa jina la Yesu Kristo.